Nimewaita hapa kutangaza jambo letu la kilele cha mashindano ya dunia. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Jumapili iliyokuwa mbele yetu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024 ndiyo itakuwa fainali ya mashindano yetu ya dunia. Hivi ninavyozungumza, wadau washiriki katika mashindano haya, majaji wameshaanza kuingia katika nchi ya Tanzania. Mashindano ya mwaka huu tunataraji yatakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na ushiriki uliopatikana katika mashindano haya. Mashindano yalishirikisha washiriki zaidi ya 35. Zaidi ya 35 walishiriki kutoka katika nchi 25 duniani. Baada ya mchujo wa kwanza ambao ni ule mchujo unaofanywa akiwa nchini kwake kutumia mitandao, washiriki waliobaki hivi sasa ndio ambao tutakaokwenda nao ni 22. Tunasema 22 kwa sababu ndio waliopita. Hatujui kadari ya Mwenyezi Mungu itakuwa vipi, lakini tunataraji washiriki 22 ndio ambao watakaoshiriki katika kilele cha mashindano haya. Mashindano ya mwaka huu yana vionjo. Miongoni mwa kitu muhimu kitakachofanyika ni ile semina ya kimataifa ya majaji wanaohukumu mashindano ya Qur'ani Tanzania. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani kupitia tunzo zake za kimataifa za Qur'ani tukufu zimeweka katika miongoni mwa matukio yatakayoambatana na fainali hizi semina maalumu ya majaji kupewa uwezo na mbinu za kuhukumu mashindano ya Qur'ani yaliyokuwa katika levo ya kimataifa.
Mwaka huu kama mlivyosikia, kuna vionjo ambavyo ni fursa kwa vijana wetu ambao wanaweza wakapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo semina yao. Lakini tarehe 31 mwezi huu tulionao watatu, siku ya Jumapili, kwenye ukumbi maarufu wa Diamond Jubilee, hakika ni kwamba watoto watakaoshiriki mashindano hayo watakuwa wako chini ya umri wa miaka 10, 15 na kuendelea, na juzu zile zinafahamika, wote ni maarufu, mnafahamu kila mwaka tunavyoenda. Lakini kubwa zaidi, mabara ambayo yatashiriki kwenye mchuano huu au jambo letu hili la kidunia ni bara la Amerika, bara la Afrika, bara la Asia na bara la Ulaya. Hawa ndio watakaoingia kwenye mtifuano huu wa kuyataja maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.